Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na wanaweka rekodi ya watu, utaivunja lini? Eti leo kuna mtu mmoja anasema refaria ni wabeba. Au wewe umefunga mangapi akakataliwa? Sio leo mpaka hapo. Sisi kinachotuumiza kiko ndani ya klabu. Na hataki tuseme. Na kusema kama adui. Sasa tunawaacha tufunge mpaka mara 10 wafurahi.
Viongozi wanaridhishwa sasa na matokeo.
Watufunge sisi tufungwe mara 10 wanavyosema wao, wenyewe wafurahi basi. Unaona mpaka hapo? Kuna watu wanatufanyia figisu mpaka ndani ya wachezaji wa Simba Sports Club. Na mimi narudia swali. Kuna wachezaji ndani ya Simba wanacheza mpaka chini. Samahani kidogo, samahani kidogo. Kuna watu wanacheza chini ya kiwango. Sio mpaka hapo? Na wao wanatumika. Mbinu wanazotumia wenzetu ni mbinu ni mbadala sana mpaka uwe na D za kutosha. Bila hivyo ni kwamba utaendelea kuteseka hata miaka 20. Wewe uone wana Simba leo wanaondoka wanasema aje refarii katuuma. Eti wanasema wanaondoka tunasema refarii katung'ata. Hawajui chanzo kiko wapi cha kufungwa mara zote. Fadu wasilaumiwe, wachezaji wasilaumiwe, kuna watu wanatufanyia figisu tena wakiwa ndani ya Simba. Hii haijawahi kutokea tokea Simba itengenezwe mara 6 mfululizo. Na watu bado wanachekelea. Wanachekelea kitu gani? Hao Yanga wamekuja na mkakati maalum kwenda nao mpaka miaka 10, mara 10 mfululizo, na wamefanikiwa mara 6. Ubingwa wamechukua mara 4 mfululizo. Na leo hii wametufunga mara 6 mfululizo. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, ubingwa wanabeba tena. Sasa Simba atachukueje? Simba achukueje? Achukueje? Achukue kivipi? Kwa sababu zipi Simba achukue? Na kwa utaalamu upi? Nasema hivi, achukue kwa vipi? Simba yeye atacheza fainali kombe la shirikisho, Simba yeye atacheza nusu fainali kombe la bingwa, Simba atafanya nini? Lakini kuifunga Yanga never. Kuifunga Yanga ni never, haitatokea. Narudia tena. Kuifunga Yanga ni haitatokea. Kuifunga Yanga tena haitatokea.
Kwa nini mchungaji unasema hivi?
Sasa hivi ishakuwa. Sasa hivi tulipofikia sasa hivi makocha wote waliopita Simba wametufunga, waliopita Yanga wametufunga. Haiwezekani makocha wote waliopita Yanga Afrika wote wametufunga, mpaka 0-0 huyu wa leo katufunga.
Mpaka nani?
0-0 huyu wa leo katufunga. Ni aibu kubwa. Haiwezekani sisi tufungwe mara zote. Tunafungwaje? Sisi wenyewe.
Anatushinda kivipi? Yani miaka yani awamu saba,
Sisi ndani ya sisi wenyewe ndio tuna matatizo ndani ya klabu.
Kamati ya roho mbaya ya Simba ilikuwa
Narudia tena, sisi ndani ya klabu ndio tuna shida.
Shida iko wapi hapo?
Shida yenyewe wanajua, na shida hiyo ikiendelea kuikumbatia tutaendelea kufungwa mara 10, kwa sababu mpaka sasa hivi tumefungwa mara 6. Kama tumefungwa mara 6 bado mara 4. Kama tumefungwa mara 4, mara 6 bado mara 4 au mara 10.
ni mara ya saba.
Mchungaji, hiyo ni shida ya mtu mmoja au kikundi cha watu kabisa?
Narudia tena, leo ni kutaja ambao wanacheza chini ya kiwango.
Kikundi cha watu.
Nisikilize mimi, usisikilize mtu yote. Mpanzu leo kacheza chini ya kiwango, na tunajua kwa nini kacheza chini ya kiwango.
Kwa nini?
Tulia, hiyo namba 1. Leo hii beki mwingine leo umia. Umeona bwana, ndani ya Simba Sports Club anajua kwa nini kaumia. Yeye hamwezi kujua. Simba inakujumua kwa kutumia akili sana.
Tufungue sasa, hatuna dini.
Sasa kodi ambayo ya kuifunga Yanga, hiyo kodi bado haijatoka. Na hiyo kodi itaendelea kutusumbua na Simba. Hiyo kodi itaendelea kutusumbua na Simba. Hii ni laana. Simba tokea iumbwe haijawahi kufungwa mara 6 mfululizo. Ni aibu kubwa.
Yaani kwa uwanjani.
Tunafungwa na Yanga mara 6 mfululizo, ni aibu kubwa. Leo hii mimi nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Tutaachiwa sisi kila bingwa tutaenda robo mpaka nusu. Umeelewa? Ubingwa wa ligi tunataka kucheza, lazima tukutane na Yanga. Ukimfunga Yanga ndio unabeba ubingwa.
Na password ya kufunga Yanga bado tunayo sisi, haijafunguka hiyo password, na hiyo password ndio inaitesa wana Simba. Wana Simba leo wamenunua jezi, wamependeza kuanzia Simba Day. Furaha ya wana Simba ni Simba Day, ikishaisha baada ya hapo hakuna furaha tena. Furaha ya pili ilikuwa tumevaa nguo mpya ambayo ni ipi? Hii jezi ya Jayrutty. Leo tufurahi, lakini umeona mipango ya watu ambao wanapenda pesa. Kinachoumiza ni pesa. Kuna mlango wa nyuma unatumika, unapenda pesa. Huo ndio unatugharimu wana Simba sisi.
Kwa hiyo itoshe kusema ya kwamba Engineer Hersi ni mtu wa mpira.
Kwa injinia lazima ampe pongezi. Mbinu anazotumia sana anafanikiwa. Mbinu anazotumia injinia anafanikiwa.
Ni mtu wa
Na kama anafanikiwa ataonekana mtu wa mpira, kwa sababu haiwezekani mechi kama hii ya leo tumeishika sisi, tushinde sisi, tunafungwa sisi. Makocha wote waliopita kuanzia nani? Diamond, acha Diamond. Kuanzia Nabi, si umeelewa? Kuanzia yule aliondoka juzi. Hebu acha uone wewe. Hebu acha jamaa bwana.
Twende mchungaji.
Na tunarudia tena. Makocha waliopita sita. Nasema hivi, makocha waliopita Yanga wote wametufunga, na leo wamedhihirisha 0-0 naye akatufunga. Hajui mpira. 0-0 naye atufunga. Bali hata kama 0-0 sikuwepo tunafungwa tena. Maana password ya Simba kufungwa tunayo wana Simba wenyewe ndani ya klabu ya Simba, ndio maana tunateseka. Wana Simba leo wanalia. Haiwezekani mara sita mfululizo mnafungwa kila siku. Sio kupasua hivi. Wewe maliza hapo, alafu simama hapo hapo. Wewe usiseme mtu anazungumza. Usichukulie poa mimi. Umesikia bwana? Haiwezekani mara sita sisi wana Simba tunafungwa mfululizo na watu wanaondoka, wanatoka hapa wamefurahi. Hii ni aibu na laana kwa klabu ya Simba. Namba ya Simba hii inafungwa mara sita na Yanga, alafu watu wanaondoka wanafurahi tu. Hiyo sio sawa, haijakaa vizuri kabisa. Mimi roho inaniuma na nimekasirika, na mimi kesho nitatamka neno na hilo neno litatikisa klabu ya Simba.
Kuna namna waamuzi wanahujumu.
Nasema hivi, kesho nitazungumza na klabu ya Simba itatikisika hivi.
Waamuzi walikuwa fair leo.
Nasema hivi, sasa refari wewe umefunga mangapi akakataliwa? Ili umlaumu wewe refari.
Mchungaji, ni wazi Yanga anamshinda nje ya uwanja.
Wewe ufunge magoli akataliwe, ndio tuseme refari mbaya. Ule ubaya wake uko wapi? Sisi ndio tuna shida ndani ya klabu ya Simba.
Bwana, shukrani.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Bwana mchungaji. Tazao na ligi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.